HELB ya watoto hakuna. You know crisis, we are in a crisis and I know Raila will lead us tomorrow in thinking through as Azimio. As Azimio we are together on this issue. You may hear people saying, but we are together, that kwamba yale ambayo yanawahusu Wakenya hayakujadiliwa. Na if you want to sum it all, listen to what D said. Day, anaitwa D Day. Alisema ya kwamba namna gani? Yeye hataki mambo ya uongo na corruption. Yeye hataki, alisema mambo ile yao ya matatu. Sema mambo ya corruption hataki kuwa ndani yake, hataki mambo ya uongo na hataki watu wanaenda wakitapika tapika kwa sababu ya kushiba kuiba pesa ya serikali. That it was enough to tell us what is happening inside KK. There is no way you would deal with the cost of living kama kazi yako ni kuiba wabunge na kuwalipa wapitishe finance bill ambayo Wakenya waliikataa. Budgeted corruption. There is no way you can deal with the cost of living if you are budgeting for corruption. You cannot deal with the cost of living with the oil scandal, cooking oil scandal. You cannot deal with the cost of living with the oil scandal ambazo hii mambo ya petroli, the fuel scandals that are there, 17 billion plus. You cannot deal with the cost of living with the rice and maize scandal ambayo tumeambiwa sasa imetokea pia. And you cannot deal with the cost of living with the fertilizer scandal. Now if you want to know that they do not have an idea of how to manage this country, they are always seeing the shadow of Uhuru. Kila wakiwa na shida ni Uhuru. Kila wakiwa na shida ni Uhuru. Uhuru. Na tunasema hivi sisi wote, na sisi tumechoka na Uhuru kulaumiwa. Yes. Halo? Yes. Tumechoka na Uhuru kulaumiwa. Wao ndio wako kwa ofisi, watatue shida za Wakenya. Na kama wameshindwa, tuweke IEBC pale, tuweke commissioners, wapangiwe waende mapema nyumbani.